Ambaye anasema hello Gidi na Ghost. Mimi ni Gideon na miaka 32. Naomba mnipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Rose, pia na miaka 32. Tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka moja na tulikuwa tumepanga kuoana huu mwaka, na shida ilitokea wakati mwanamume mwingine alimpigia simu na mimi nikashikwa na hasira. Kwa sasa mimi niko Nairobi na yeye ako maeneo ya Chwele, na akanipatia namba zake, namba 2 hapa. Okay, kwa hivyo ningependa kumpigia Gideon tueleze masaibu yake, kisha tuone
Followed by the pound key.
vile tutamsaidia.
Thank you.
Kwa hivyo Gideon, naomba tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuona vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Hello?
Hello.
Gideon, habari ya leo?
Salama.
Uko mali unaweza ongea?
Ya.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na Rose?
Tulikuwa tumekaa na yeye kwa mwaka mmoja hivi huku Nairobi. But ugomvi ulianza wakati mwanaume mwingine alimpigia simu tukiwa na yeye kwa nyumba.
Mwanamume alimpigia simu.
Ya.
Na huyu mwanamume kumpigia simu alikuwa anaongea mambo gani?
Na walikuwa wanaongea tu. Sasa unajua mwanamke akimpigia simu, mwanaume akimpigia simu huwa akibadilisha sauti, unajua tu huyo mtu ni wako kwa mahusiano. Ya.
Yaani ulisikia amebadilisha sauti.
Na mimi ya mwanamke anabadilisha sauti, yaani yenye unaona tu hiyo sauti wako kwa mahusiano. Ya.
Alafu
Sasa ile harakati alikuwa ameniandalia chakula tunakula pamoja, mimi achanisha chakula hapo nikamwacha nikatoka nje. Ya.
Endelea, hujamalizia. Alafu
Sasa kwa hiyo tulikuwa anachikalisha kivyake, pia mimi kivyangu, lakini nilikuwa naenda huko kwake nikimuona. Then nilitoka nikarudi kwangu, mimi nilikuwa na nyumba yangu, yeye ako na nyumba yake. Basi tulikuwa tumepanga huu mwaka twende nyumbani, achue wazazi wangu, pia mimi niende kwao.
Okay, na uliwahi kumuuliza huyu ni mwanamume mgani ulikuwa unaongea naye, ama ulikasirika tu ukatoka ukaacha chakula?
Penye nilikasirika, kesho yake nilimuuliza, akasema tu huyu si ati tuko kwa mahusiano. Na mimi nikaelewa
Ukaelewa baadaye.
baadaye.
Ukaridhika au ama ukaelewa? Unajua kuna tofauti ya kuridhika. Uliridhika kweli kwamba huyo ni mwanamume alikuwa anaongea tu na yeye, hawana mahusiano, ama wewe ulielewa tu ukasema wachana niachane na haya mambo?
Nisema niachane tu, lakini kwa moyo wangu nilikuwa naumia sana.
Imekuwa ikikuumiza rohoni.
Ya.
Na yeye naye anasemaje? Anasema anakupenda bado.
Ye hawana ananipenda, lakini tulikuwa tunaongea, imefika mahali ameweka simu yangu ameniblock, nikipika inasema tu busy.
Oh, kwa hivyo sasa hivi ukimpigia simu inasema busy.
Ya.
Okay, kwa hivyo hauna uhakika kama labda amekuacha ama namna gani.
Ya.
Na ukienda kwake,
Saa hii sasa hayuko huku mahali penye tulikuwa tunakaa na yeye, alienda nyumbani
oh, alienda nyumbani kwa muda gani?
kwao. Na sasa mwezi mmoja amemaliza huku mwezi mmoja,
Uko na hakika yuko nyumbani? Umeconfirm yuko nyumbani?
ako nyumbani.
Ulithibitisha eh?
Ya.
Okay, kwa hivyo bwana Gideon, ulikuwa unataka tukusaidie namna gani kwa patanisho ya leo?
Nilikuwa nataka mnipigie nimuombe msamaha nione kama tunaweza rudiana na yeye.
Unamwomba?
Mimi nilikuwa nampenda.
Okay, kwa hivyo vile ameenda kwa sababu amekuacha, mmekosana, Ama ni kwa sababu ameenda tu nyumbani?
Tukiongea hatuwezi elewana na yeye. Sasa ndo maana nataka nipatanishe turudiane.
Muweze kurudiana.
Yeah.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo.
Yes.
Tuone vile tutaweza kusaidia, eh?
Okay.
Asante. Okay, haya, wacha tumpigie anaitwa nani, Rose, eh? Ili jamaa aweze kujua ukweli wa mambo, kwa sababu anasema ile sauti ambayo unajua mwanamume akiwa pale nyumbani na mke wako apigiwe simu na usikie ile sauti ambayo anaongea nayo ama aende kushika hiyo simu sebuleni ama mahali anajificha ficha, hapo mwanamume anajua hapa kuna maneno.
Yes. Yeah. Yes. Eh?
Na unajua kitu ambaye inafanya mwanamume awache chakula hapo anajua kuna maneno, eh? Haya basi, ningependa tumpigie Rose tusikie yasemaje, sababu unajua mambo ya mahusiano huwa na emotions. Unapata kuna wakati mtu amekasirika alafu baadaye anatulia. Wacha tujaribu mara nyingine, ikishindikana itabidi tukubali. Naona imeingia. Wacha tuone kama atashika. Hello Rose,
Mm.
habari ya asubuhi.
Poa.
Najua unajua ni nani anaongea na wewe, si ndio?
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi
Mhm.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Si wewe unasikiza Radio Jambo?
Mhm.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia ujumbe hapa, anaitwa Gideon, eh?
Aha.
Anatuambia kuna vile ulitoka nyumbani na hujaweza kurudi hadi wa leo.
Mhm.
Sasa alikuwa anatuuliza kama tunaweza msaidia akuombe msamaha
Mhm.
ili uweze kurudi nyumbani.
Nyumbani wapi?
Si anasema, oh, nasema mlikuwa hamkuwa mnaishi pamoja?
Hawakuwa wanaishi pamoja.
Na nani?
Okay, kwa hivyo hamkuwa kwa mahusiano na yeye Gideon?
Maybe tu mahusiano, lakini si eti kwao. Nani anasema?
Oh, ilikuwa tu mahusiano, eh? Kwa hivyo alikuwa anaomba tumsaidie kama mnaweza endelea na mahusiano.
Ah. Huyo kijana ako na umama huyo, mimi hata sitaki kuzungumza naye.
Rose, umama yaani unasema ni kama wewe kwa sababu wewe ni mama. Kwa hivyo
Ako na umama huyo kijana, ako na umama mwingi sana, si kijana wa kufika kuoa mwanamke. Mm.
Kwa mfano anafanya mambo gani?
Wacha nikuulize wewe, ukiwa hivyo umepata msichana, hata mjai kaa na yeye mkasonga, time unampigia simu hata akiwa busy, maybe uko kazi, uko wapi, asiposhika simu ni message za matusi. Asiposhika simu, oh, ulikuwa unapigiwa na mabwana wengine. Akikuja penye huko anakudanganya masaa fulani, nakuja kukuchukua tuende mahali fulani, mkienda mkifika huko anakutoroka. Huyo naye ni nini huyo? Siku moja akawa amefanya shopping mingi, akaniita kwenda kumbebea. Nilipombebea akaenda akaficha kwa nyumba na akatoroka akajificha. Mimi nikamchapa kwa soko, sikumwacha.
Ah.
Akificha shopping unamaanisha nini? Sijaelewa hapo.
Si anaenda kuficha, maanake mimi nilikuwa nakaa kwingine, wewe unakaa mwingine. Wewe unajua majukumu ya boy na girl, venye mtu tu unaweza saidiana na mwenzako, eh? Haya, mimi ni mtu napenda church. Mtu huwezi enda church, akikupata church maybe mko tu mnaongea ongea pale tu na watu wa church, ama awapate tu hata mnatembea. Mlikuwa mnatembea na kina nani hao? Mimi nikamuuliza, kwani wewe ulikuwa umenioa mimi?
Kwa hivyo tuseme ni mtu ambaye ana wivu wa kimapenzi, na ni ile wivu ambayo inaudhi.
Ni mjinga tu, ni ujinga mwingi, si eti wivu, ako na ujinga mwingi na umama. Alafu ukimuuliza anakuambia eti ndugu yake ndio huwa anamrudisha nyuma, oh sijui nini nini, vitu kama hizo.
Okay, Gideon.
Sasa huyo mumsaidie, kumsaidia ni kumsaidia tu apate mwanamke akae chini na akuwe na akili, sababu ni mtu mkubwa sana, si mtoto. Si mtoto, ni mtu mkubwa sana, msaidie akae chini.
Gideon,
Yes.
Hebu punguza sauti, zima redio hapo kando kwanza, kwa sababu inatusumbua.
Sina reti hapa.
Okay, sijui Rose, wewe ndio umeweka redio?
Hapana.
Oh, okay. Nilikuwa sikia kitu kama redio. Kwa hivyo Gideon, umesikia vile Rose amejieleza?
Nimesikia.
Anasema una umama sana. Gideon,
Yes.
si ujibu jamani.
Hapana. Ni vile pia
Ati?
tulikuwa tunasumbuana tu, si ati niko na mama. Na namwambia nimejirekebisha, mahali niko mimi naumia sana kukaa peke yangu. Ya nataka nimchulie aje nyumbani kwetu tukae naye. Ya.
Kwa hivyo ulikuwa semaje? Hebu ambia Rose kile ulikuwa unataka kumwambia.
Rosie. Hello.
Wewe ongea.
Hello. Rosie.
Tuongee.
Rosie, mimi nakupenda bwana. Ndio maana nimeamua.
Una nani sasa? Nani?
Ndio maana Rosie.
Mimi? Mimi ama nani?
Kwani sasa umeamua?
Huwezi elewa. Saa ingine ni mwingine. Wewe unakaa mwanamke, wewe ni mwanaume wa aina gani?
Okay, ni sawa.
Unakaa mwanamke tu mwanamke.
Rosie, hiyo maneno yote bwana yenye tumeongea mimi na wewe, mimi nitarekebisha.
In short, ninakwambia mahitaji yangu na majukumu yangu wewe uwezani, achia wenye wataweza. Sawa? Na mimi niko na bwana nimeoleka, hivyo tu short. Usinifinye.
Oh, sawa, na ulile no.
Sina vela kusinya kumuru. Kunani.
Oh, haya.
Na usijaribu kupiga simu yangu. Na ukatazana na usikii.
Okay. Kuna mtu amekata simu, sijui ni nani. Hello?
Ni Gideon.
Oh, yeye ndiye amekata eh?
Oh.
Kwa hivyo Rose, wewe unasema tayari umeolewa.
Mimi simtaki huyo kijana, nilimwambia mimi niko na bwana hata nimeoleka. Atafute mtu mwenye wanawezana hiyo klasi yake aoe.
Atafute mwenye anawezana na hiyo klasi yake aoe.
Aoe, si mimi. Mimi hata sifuatiliangi maisha ya mtu, lakini yeye ni kama anataka afuatilie maisha yangu sana. Urafiki tulianza urafiki na yeye, lakini alifika mahali akajifanya kuwa ni mumama sana. Sasa wacha akae huko na umang'aa yake.
We, okay.
Kama mwanaume kachoyo kachoyo ka ajabu.
Kachoyo unamaanisha nini? Hakuwa anakupatia pesa ama nini Rose? Unajua utasaidia wengi.
Hata mahitaji yoyote nani anakuambia? Wacha nikwambie Gidi. Unajua upendo, mapenzi bila mahitaji, hiyo ni kama chai yenye haina sukari.
Lakini kama ana uwezo jamani, hii sukari itapatikana wapi?
Ana uwezo wa kufanya na hafanyi. Sasa huyo ni mtu wa aina gani?
Lakini Rosie, kwa hii uchumi ambayo tuko nayo, mbona uweke mambo ya pesa nje? Mbona ndani ya mahusiano, mbona msikae pamoja?
Huyo hawezi. Huyo atakwambia vizuri, leo nimepata pesa, nataka tufanye kitu fulani. The more unamfikia, amekuita penye unamfikia, anatoroka. Hivyo hivyo ndio huwa anafanya.
Hata kama kuna pesa.
Unaona? Kuwa naye anaweza kuwa nayo, hadi hata anaweza fanya shopping, lakini hawezi. Kama siku nyingine alikuja kutuona sisi. Kufika nyumbani ametununulia unga ya chapati na nyama. Kufika nyumbani hivi tukipika chapati, simu inapigwa, hata hajui ni nani anapiga, anaanza kulia, anaamka, anaacha chapa, anaenda. Sisi ni nani? Tulikuwa mjinga aumie.
Lakini hiyo siku nani alipiga simu? Kwa sababu ametuambia hiyo tukio ambayo ilitokea. Anasema mlikuwa mmekaa pale nyumbani.
Hata mwenye alipiga, unaona mwenye alipiga simu ni huyu ndugu yangu, eh? Na anamjua, si eti amjui, anamjua. So mimi venye nilishika simu nikamwambia niko busy kidogo, sinimaliza alafu nikuflash. Akaamuka. Ati ni nani amekupigia simu? Sasa wewe unaweza chungaje mrembo na hujamuoa? Mko tu kwenye mahusiano na hata mko mbali sana.
Lakini Rosie, huenda labda ni mapenzi tu. Unajua mtu akikupenda.
Apeleke huko mapenzi yake ya ushenzi, apeleke huko.
Okay.
Aende huko, sitaki kusikia maneno yake. Sitaki kusikia maneno yake, maana si mwanaume mwenye anaelewa.
Haya, sawa, vile amekata simu itabidi tukubali. Labda tayari ashapata msimamo kwamba hutaki mambo yake tena, na huenda hii ndio itakuwa.
Wewe ngoje tu utaona Gidi. Hata saa amekata hiyo simu hivi venye nyinyi mko mnakata simu tena, yeye hata ananipigia na kunitumia message ya matusi saa hii tu. Unajua kabla hata nyinyi mpige, yeye alikuwa amepiga simu yangu akisema ninatafutwa. Saa hii tu utamsikia. Sasa ni kijana mwenye ni kama akili yake haiko sawa, anafuata maneno ya ndugu yake. Wacha aendelee kukaa na ndugu yake.
Haya, asante sana Rosie kwa kuongea na Radio Jambo, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia. Haya, uwe na siku njema. You know what is going on hapa, Bwana Mle? Hawa ni age mates.
Yes.
Na huyu mwanadada tayari amemshinda huyu jamaa na akili by far.
Maturity.
Na mara nyingi huwa tunasema, hata ingawa unasema age is just a number.
Maturity.
No, there is more to it. Unapata kwamba huyu mwanadada akili yake iko mbele, ndio maana anadharau huyu kijana. Amemdharau, anamuona na umama. Na huyu jamaa is just acting normal kama mtu ambaye anapenda mwenzake, hata ingawa is too much. Na wanaume huwa tunawaambia don't, usionyeshe mwanamke mapenzi yako yote.
Wengine mtu anaacha chapati juu ya simu.
Bwana. Mluyana.
Ati ameamuka, simu imepigwa na chapati alikuwa anapikiwa na kuku, alafu anaacha.
Yes. Imagine, kwa sababu ya mapenzi ameweka kwa roho yake. Lakini ni kwa sababu huyu mwanadada is more mature kumliko, na ndio maana labda anamdharau pale. Na huenda labda huyu mwanadada pia aliona vile huyu jamaa na behave, sasa akaanza kutake advantage ya kuweza kumuombaomba, na hiyo pia ilichokesha huyu jamaa. Unasikia akasema ni mchoyo. Si uchoyo, huyu jamaa huenda pia alikuwa amechoka na huyu mrembo kumtumia, kwa sababu inaonekana kwamba huyu mrembo sasa ilifika mahali sasa anataka kumtumia, na ndiyo maana wakati huyu jamaa alikaza kamba akaamua kwenda zake. Mimi ningeomba Gideon, tafadhali pata mwanadada ambaye ako chini ya umri wako miaka 5 hivi, yule ambaye mnaweza elewana. Huyu akili yake iko 50, huyu hata sidhani ako 32 saa hii, hata mtu wa 40 hawezani naye vile anaongea.
Yes.
Huyu Rosie vile anaongea, hata mtu wa 40 atakalia. Atakalia hata mtu wa 40. Huyu unasikia vile anasema mimi hata nishaolewa.
Yes.
Unaweza pata yuko na mbaba.
Hata hajaolewa maybe.
Yuko na mbaba.
Ehe.
Vile anaongea.
Yes.
Labda ashapata mbaba. Kwa hivyo Gideon, wewe tulia, tafuta msichana wa umri mdogo, 5 years maximum 10 years difference. Yule ambaye mnaweza elewana, mnaweza ongea, unaweza mwambia kitu asikie, lakini sio huyu. Huyu uwezani naye. Hata yeye mwenyewe amesema you are not in my class. Bure kabisa Rosie. Fanya mtoto Mluya analia na acha chakula. Not good at all. Si vizuri hata kidogo.